Naanza kurekodi ili niweze nikawapa hii video. Topic ya leo ni tips au dondoo zitakazokusaidia wewe kuweza kuclose deals au kusajili watu katika Forsage na kugrow, kukuza biashara yako. Hiyo ndio topic ya leo, na ninaomba mweze mkatenga masikio yenu. Sasa swali linakuja, katika biashara yoyote, iwe ya Forsage, iwe biashara za kwako binafsi, iwe biashara yoyote ambayo umeshafanya, watu wengi wanakuwa wana stress, wanakuwa na frustration kwa sababu wanafanya kazi kubwa, wanaongea na watu, wanafanya Zoom, wanafanya mafundisho, lakini hawapati watu ambao wako tayari kujiunga na biashara yao, ambao wako tayari kufanya kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wale watu wanakuwa wana stress. Unataka kuuza, wewe uko kwenye real estate, wewe uko katika labda unafanya network marketing, labda unafanya program ya Forsage, lakini Forsage kama Forsage haiwezi ukapata hela bila kuwa umesajili watu. Sasa je, uko na stress? Ndio maana unataka kuacha biashara, unataka kukimbia. Je, ndio maana usogei? Sasa nataka nikwambie, kama biashara yako haisogei, kama wewe una wiki nzima hujapokea malipo yoyote, bado inapokea sifuri, inasoma sifuri katika wallet yako, lakini ukiangalia kuna wenzako wamepata dola 10,000, dola 9,000, dola 7,000, dola 5,000, na unataka kukata tamaa, ninakwambia usikate tamaa, kwa sababu siku ya leo nitakufundisha dondoo, mbinu ambazo utaweza kuzitumia kutoka wewe kuwa katika memba ambaye uko frustrated mpaka kuwa master, kuwa guru wa kuweza kuclose deals. Mtu yoyote utakayekuwa unaongea naye unamaliza, una close deals. Mimi nime close deals kwa watu wengi sana ambao wameniletea watu wao nikawafundisha. Nime close deals kubwa sana, watu wengi sana, na watu wengine wanataka kuweka fedha nyingi, ni kwa sababu ya kitu ambacho ninaenda kukufundisha. Na hii tips ukishajua kuclose, basi utaweza kugrow business yako. Sio lazima iwe Forsage, iwe business yoyote. Umeona? Sasa unapokuwa katika biashara, kuna watu wale ambao kwa Kiswahili sijajua huwa wanaitwaje, wanaitwa amateur, na kuna professional. Mtu ambaye ni professional na kuna watu ambao sio professional. Wale watu ambao sio professional, wale wanakuwepo tu, wanafuata mkumbo. Umeona? Kwa mfano ukimchukua Messi ni footballer professional, au Ronaldo au Rooney, lakini kuna wale vijana wanaocheza mpira mtaani, barabarani, wale ni maamateur. Sasa pia katika biashara yetu hii ni biashara kabisa kama biashara nyingine zote. Kuna watu ambao ni maamateur na kuna watu ambao ni professional. Mimi naendesha hii biashara kiprofessional. Sasa hawa amateur hawa ambao sio professional ni mtu ambaye hana skills au hana knowledge ya activity anayofanya. Yaani yeye anafanya kitu lakini hana knowledge. Kwa hiyo kuna watu wanaofanya Forsage lakini hawana knowledge ya Forsage, hawana knowledge ya wallet. Yaani yeye yupo tu, alimwambia mtu naomba tu nifungulie, huyo mtu akamfungulia, akawa yani anakwama wallet yake, hajui iko wapi, hajui chochote. Wale watu wapo katika timu, wapo katika timu, na hao watu ni wengi. Kwa hiyo wale wanaitwa amateur katika biashara. Yaani yeye anafanya biashara lakini hajui chochote. Vitu vyote vile yeye anafanyiwa na watu. Ana skills, ni unskilled. Ana skills, hana knowledge ya ile activity anayofanya. Katika Forsage timu yetu tunao wengi ambao kweli hawaelewi kile kitu wanachofanya, ila ni wao tu walifuata mkumbo au walikuwa convinced. Kwa hiyo wao moja kwa moja wakaenda wakaanza kufanya ile Forsage. Sasa ila professional Wenyewe wana enough, wana skills za kutosha na wana knowledge ya kile kitu wanachofanya. Mimi ni mmojawapo, nina skill ya kitu ninachokifanya, ninakijua, ninafahamu namna ya kukifundisha, ninafahamu namna ya kuupgrade, namna ya kufungua wallet, namna ya kununua cryptocurrency, namna ya kuupgrade, namna ya kumsaidia timu yangu aweze kugrow. Kwa hiyo mimi ninafanya program ya Forsage, lakini nina professional, ni professional, nina skills na nina knowledge. Na ninachofanya kila siku ni kuhakikisha kwamba hizi skills na hii knowledge ninakuwa ninaipitisha kwa hao watu wangu kwa kupitia Zoom au kwa kupitia simu au kwa kupitia viongozi ambao tumewatengeneza. Na nimewaambia sisi tulikuwa tunaanza hii biashara, tulikaa kwa pamoja, wataalam, professionals, tulikaa na akina Jose, akina Protas, akina John, akina Eva, akina Edita, akina Amfrey, akina George. Umeona, tukakaa kama wiki nzima tunaangalia how do we go about with this, na kila mmoja na strength yake. Mnaweza mkaniona mimi hapa kila siku, lakini na wengine wako wanafanya huko kwenye magrupu, na mtakuja kuwaona hapa. Mmeshamuona George, Joseph, siku nyingine mtamuona George, siku nyingine mtamuona Edita, watu wengi sana mtawaona. Sasa hawa maamecha wanatumia muda mwingi sana kuconvince watu ambao hawana interest na biashara yao. Yaani anamconvince mtu mpaka analia. Yaani anampigia mtu simu, huyo mtu ana interest na, lakini wewe ndio unatumia nguvu nyingi sana kumconvince ili aache kudharau. Ndio maana watu huwa wanalalamika, mimi naongea na huyu mtu, naomba umwambie huyu mtu alikuwa ananibishia, ananiambia bwana hayo, huyo mtu hana interest. Usipoteze muda kumconvince mtu ambaye hana interest. Hiyo ni uamateur. Huko ni yani wewe kutokuwa professional. Ila professional kama mimi hapa, wanasoti, yani wanachagua, yani wanachambua. Yani mimi naweza nikawa na watu wengi, mimi na marafiki wengi. Niliwaambia kwamba mimi nilikuwa nafundisha chuo. Pale chuoni kwangu kuna wafanyakazi zaidi ya 500. Kulikuwa kuna wanafunzi karibia 10,000. Nafahamiana na watu wengi, nina ndugu wengi, lakini siwezi kuchukua genge lote nikaliweka huku. Lazima nichague watu ambao wanaona kile ninachoona, watu ambao wana open mind, watu ambao wako ready kufanya kazi na mimi, na mimi kufanya kazi na wao. Mimi simchezi mtu, yani simkimbizi mtu. Simkimbizi mtu. Kwa sababu nikiendelea kumfukuzia mtu, kumkimbiza, mwisho wa siku hatakuwa na furaha na mimi sitokuwa na furaha. Atakuwa apokei simu zangu, mimi nitaumia na yeye ataumia kwa sababu ataona ninambugudhi, ninamsumbua, ninamwambia masuala ya Forsage haya kila siku. Umeona? Kwa hiyo sasa professional paswi kumchase mtu. Hawa ma-amateur wako desperate. Yani ana mapepe, yani anatamani mtu asajili leo leo. Yani vipi vipi ushamsajili yule jamaa? Ameshafungua, afungue leo kaka, hii hela atakula. Hao ni ma-amateur. Umeona? Yani wewe unataka leo kaka, leo una shilingi ngapi leo? Haina shida, nitakuongezea, wewe usijali kaka. Anza hata na level moja. Umeona? Hao ni ma-amateur. Yani wako desperate, wana stress. Yani unamwona mtu kabisa machoni kwake ana njaa. Yani anataka aingize hela, ile hela iwe kwake. Yani yeye amwangalie yule mtu, anajiangalia yeye. Lakini professional ana focus kwenye long term. Mimi naweza nikamfukuzia mtu, naweza nikaenda na mtu hata wiki mbili. Mtu anaweza akaona Innocent anaweza akatoa evidence jinsi ambavyo watu wake nilianza kuwafundisha karibia wiki mbili kabla project haijaanza. Watu wote waliingia, na ndio maana ukiangalia Innocent katika akaunti yake ana dola 2,500 kwa sababu tuliweka nguvu kwa watu wake.
Alikuwa ananiambia sasa kaka, tumalizane nao sasa. Nikamwambia subiri, waache, wacha wa grow. Kwa hiyo mimi naangalia long term, naangalia nikufundishe ufike mbali. Kuna watu hapa sitawataja majina, alinipigia simu, kaka, nataka nijiunge na wewe, wewe umetoka wapi? Nikaambia tuingie Zoom. Nikaambia mimi nataka watu ambao wako serious. Nikaambia usiwezi kukupa link, twende nikakufundishe. Niliwafundisha masaa 5, video ninayo, masaa 5. Nilivyowafundisha masaa 5, wakasema tunaingia, tunajiungaje? Nikamwambia subiri, nitamtuma mdogo wangu, atakuja hapo, atawafanyia kesho. Walikuwa wana hamu, wanamwambia tunataka leo leo leo. Nikamwambia yeye, waache kesho. Kesho ndio wakaenda na rundo la hela, wakanunua cryptocurrency wakajiunga. Hao ndio ile timu pale katika skrini yangu. Yule mmoja amepiga dola 1900, 900 na kitu, wa chini yake kapiga dola 8,000. Timu lile ni timu likubwa limepiga dola 2,000 mbili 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 mbili, na sasa hivi wako humu ndani. Kwa sababu professional, naangalia long term, naangalia mtu ambaye atafika siku 100, naangalia mtu ambaye atapata dola 120,000. Siangalie mtu ambaye ataingiza leo shilingi 50,000, nitakusanya 50,000 yake, alafu kesho afanyi tena. Hicho ndicho, au anaingia leo afu apokei malipo. Hiyo ndio pale ambapo wewe utakuwa una maamateur. Maamateur wanaangalia short term. Short term. Yani yeye anachoangalia, bwana huyu mtu ni msajili sasa hivi. Wacha asajili hata level 1. Yani anaangalia sasa hivi kwamba yani yeye apokee. Yule mtu ni kweli ataingiza hela, lakini ataingiza hela hatokupa zaidi ya hiyo hela aliyokupa. Kama amejiunga na dola 50, huyo mtu atakupa dola 50. Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa niko na discuss na mzee wangu, mzee Darius, kwamba una watu 8 wako wapi? Hawa hawasogei, hawa wapo. Kwa sababu katika short term amateur anamconvince mtu hapo hapo aweze kujiunga, lakini yeye hatojua kwamba huyu professional yeye atampata mtu. Anaangalia kwamba we focus on making everyone better. Mimi watu wangu ambao nafanya nao kazi, nina focus kuwafanya wawe better. Nawapa mbinu, nawaambia tengeneza group, nitaingia kwenye group, nitawaita, nitaongea nao mmoja baada ya mwingine, nitawapigia simu kwa sababu nataka wawe better. Nitawaambia upgradini, nitapitia kwenye system yao, nitawaambia watu wao wa grow, kwa sababu najua hao wakiupgrade na wenyewe watapokea. So sijiangalii mimi, yani amateur anajiangalia yeye kwamba mimi nimepokea, lakini professional anajua mimi nikimsaidia mtu wangu, mimi huyu mtu tutaenda naye mpaka level ya 12, kwa sababu Forsage ni kwamba members wako ni wa kwako, hakuna mtu atakayewachukua, yani umejifunga nao. Sasa huyu mtu ukijifunga naye, nenda naye mpaka level ya 12 ili akupe level ya 12. Akikupa malipo ya level ya 12, huyu mtu atakuwa amekupa milioni 50, huyu mtu mmoja. Lakini ukiangalia short term, aya ajiunge labda kwa 200,000, atakupa 200,000 alafu itakuwa imeishia hapo. Lakini huyu mtu ungeweka nguvu yako kwake pale, yeye huyu mmoja angekupa shilingi milioni 50. Hicho ndicho kitu ambacho tofauti kati ya professional na amateur. Amateur siku zote wako frustrated, yani wako frustrated, analalamika, yani mimi sipati watu, oh mimi yani analalamika muda wote. Yani ukimpigia simu analalamika, mkiwa kwenye mkutano bwana, unajua watu wa huku. Alafu huwa wanapoteza marafiki kwa sababu wanalazimisha. Ataenda atagombana na ndugu zake, atalazimisha waingie, wasipojiunga naye anaona hawampendi, anaona yani. Alafu mtu akikataa kuingia naye katika biashara anakuwa na hasira, anakuwa na hasira naye, umeona? Alafu hawa maamateur ndio wanaquit. Yani unashangaa kaanza leo, wiki moja amequit, yani kaondoka. Yani mimi kuna amateur mmoja ambaye nilikuwa ninaamini yeye ni professional, lakini ni amateur. Tulianza naye vizuri, aise jamaa akaquit, akaacha bonge la timu.
Analalamika sana, yani wanalalamika, yani ukiwa unaongea naye hana positivity yoyote, alafu ni quitter. Lakini ukiwa ni professional, professional ana duplicate ma professional. Ndio maana ukiangalia mimi nimetengeneza ma professional wengi. Nikiwaambia nilipotoana na Mzee Darius, Mzee Darius mimi nimepewa na Helen, nimemfundisha Mzee Darius mpaka yani akaja akaelewa ni nini anachofanya. Akaja siku ya kumsajili tu ilitumia masaa 3, lakini sasa hivi yeye anaanza kuendesha biashara yake Mbeya, anaanza kugrow. Kwa hiyo mimi kumtoa Mzee Darius kutoka alipokuwa mpaka nikamduplicate akaweza kufanya, maana yake professionals wanaduplicate ma professional. Mwangalie huyo kamanda aliyoingia hapo, huyo ni JAQ Jack, bonge la professional, lakini yeye ni mimi sikumkurupusha. Siku aliponiambia nataka kujiunga na mimi, akamwambia twende darasani. Tukaenda darasani, nimempeleka process. Sio kama sitaki hela, sio kama sitaki hela, nataka, lakini sitaki hela ya leo alafu kesho asifanye. Ndio maana ukiangalia timu yao ni moja ya timu bora ambayo niko nayo na nina imani kubwa sana hii ni timu ambayo itafanya vizuri na mimi nitafanya vizuri. Kwa we duplicate professionals. Mwangalie George. George ni mdogo wangu, alikuwa hajui hata kuongea kwenye public, lakini sasa hivi yupo mkoani, yuko mikoani huko, katoka kwenye comfort zone Dar es Salaam, kaenda mikoani, anafanya meetings na anafanya meetings kwa watu, ana present na mikutano mikubwa mahotelini ya watu 500 inaenda kufanyika, anaenda kufanya yeye bila mimi kuwepo, bila Joseph kuwepo, bila Eva kuwepo, bila Humphrey kuwepo, lakini yeye ameshakuwa professional. Hiki ni kitu cha kwanza, jiulize, wewe ni amateur au wewe ni professional? Ukiwa professional lazima tufike popote, na katika timu yako ukiwa na maprofessional ni lazima ufike mbali. Ndio maana umeona kabisa kwamba so far katika hizi siku 19 shatengeneza dola 11,100 na sina sababu ya kuquit, sina sababu ya kusimama, kwa sababu mimi ni professional. Najua namna ya kugrow business yangu na najua namna ya kuwasaidia timu yangu na wenyewe wa grow. Kitu cha pili ni lazima utrust process. Lazima utrust process. Kitu chochote kinachokuja kirahisi rahisi kinaondoka kirahisi rahisi. Mafanikio yote yanayokuja kirahisi rahisi yanaondoka kirahisi rahisi. Process ndipo Mungu alipo. Process ndipo Mungu alipo. Hata na sisi Mungu hakutupa uwezo wa kutengeneza ndege au kompyuta alipokuwa ametuumba. Alituacha process. Tutaenda kugrow taratibu taratibu, tutagrow tangia binadamu wa kwanza mpaka binadamu wa leo. Tunafanya Zoom, tunaonana. Maana yake ni process, inabidi utrust process. Mwanamke akiwa mjamzito, ukiwa unataka mtoto leo hii, yani umepata ujauzito leo, unataka mtoto leo, huyo mtoto atakufa, atakufa, hawezi kusurvive. Yule mtoto inabidi apitie process, agrow, ndipo atakapokuja kusurvive. Ukiwa unasoma, soma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, utagraduate vizuri, utakuwa umemaster. Ukipanda mazao, basi nyeshea yale mazao, yatachipua, yataota, yatakuwa, utapalilia, utavuna. Lakini ukitaka leo upande leo ule leo, utakula sumu. Lazima to trust the process. Uwezi ukaanza Forsage leo afu leo hii unataka dola 10,000, unataka leo hii upate dola 100,000. Lazima uwe na process, na process unaanzia level 1, unapokea malipo ya level 1, unaenda level 2, unapokea malipo ya level 2, unaenda level 3, unapokea malipo ya level 3, unaenda level 4, unapokea malipo ya level 4, unaenda level 10, level 11, level 12. Ukijumlisha kote kuanzia level 1 unakuwa umepokea dola 139,000 ipo kwenye wallet yako. Hiyo ni kutrust process. Kwa kawaida, yani kwa kawaida huwa inachukua karibia presentation 5 mpaka 8 au maongezi 5 mpaka 8 kwa mtu wa kawaida kukubali taarifa nzuri au mbaya. Ushawahi kuona mtu akifiwa, akiambiwa umefiwa, aamini, anaona kama ni ndoto. Ataambiwa, ataanza kupewa pole, atapewa pole, aamini. Ataona watu wanaanza kukusanya rambirambi. Kweli. Ataona watu wanamuuliza process zikoje. Mpaka pale ndipo atakapokubali. Huwa anaona kabisa kama ndugu yake ataamka. Kwa sababu ndio hivyo. Sasa wewe kama hata habari mbaya ya kufiwa tu inakuchukua muda kuikubali. Sasa sembuse ya mtu kutoa hela yake kukupa kuingia kwenye hilo project la Forsage ambalo halina mmiliki, wewe unataka tu hapo hapo. Haiwezekani. Ukiwa unataka kumuoa mwanamke, utaenda kumwambia leo atakukataa. Sio kwamba hakupendi, ila hajazoea ile process. Ndio maana inabidi uanze kunyatia nyatia, uanze kujipendekeza pendekeza. Kama wewe unamtaka msichana yuko kwenye Forsage, basi na wewe jiunge. Kuwepo kwenye Zoom, uliza uliza maswali. Sasa yule mdada ataanza kuona huyu jamaa tutaendana. Ongea ongea vitu vizuri, alafu sasa siku ukipropose atakukubali kwa sababu ulishamuandaa. Umeona? Sasa katika Forsage hivyo hivyo, huwezi ukaenda ukakurupuka leo, hii kitu inalipa, hii kitu, hii kitu ndugu yangu haujui. Kuna project 100 Days of Transformation, kuna jamaa wako Dubai walikuwa malecturer. Yani kaka, kuna kwenda Dubai, hakuna atakaye kuelewa. Kazi yetu sisi ni kuwachukua watu kutoka kwenye exposure, yani kuwa expose katika. Nilipenda kuna watu wanaita ice breaking. Yani nilipenda hilo neno ice break, akukurupushi, anafanya ice breaking, anakuonyesha vitu vizuri, anakuonyesha value. Umeona, ili akutoe kutoka kwenye mazungumzo fulani au presentation moja kwenda presentation nyingine kwa haraka, ili kuwa recruit wakati mwafaka. Kwa hizi process inabidi zifanyike haraka ili uweze kwa recruit. Mtu akikwambia no, haimaanishi never. Hiyo ni nzuri. Ukiangalia kweli mwanaume akiwa anamtafuta mwanamke, wengi walisema hapana, no, hapana. Anakusumbua sumbua, na kitu kikija, ukienda ukaona mtu amekukubali, mara nyingi wanaume akikubaliwa hapo hapo anaanza kujiuliza mara mbili, au huyu sio nini? Lakini akisumbuliwa sumbuliwa, yani ile kusumbuliwa sumbuliwa ndio tunataka. Lakini mwanamke akikwambia no, haimaanishi never. Sasa na mtu akikwambia no, haimaanishi never. Usimuondoe kwenye listi yako. Kuna mtu ukimpigia simu nataka kuongea na wewe, akasema tuongee, afu kesho asipopokea simu anakasirika. Unakasirika. Aya, mtu akisema nitakuja leo kwenye meeting atokei, unakasirika, unamtoa kwenye listi. Usimtoe kwenye listi. No means not now. Sasa hivi nina mambo mengi. Mimi kuna watu Ellen alinipa tangia Forsage Ethereum, wameibuka sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio wanakuja. I say nilikuwa nafanya mitihani. I say nilikuwa niko busy. Hivi ile kitu ulisemaje? Muangalieni, angalia timu iliyokuja ya Tron. Ile Tron, ile timu ya Tron ya kiongozi Moleka ina watu zaidi, yani kuna genge kubwa ambalo wakija kwenye Zoom karibia 100. Hao watu ni aliwaleta dada mmoja. Huyo dada alifundishwa na Eva mwaka 2019. Yule dada akapotea. Alivyopotea mwaka 2021, akasikia mtoto wake anaongelea cryptocurrency. Akamwambia Eva, hivi ile kitu ulikuwa unaniambia, ile kitu ishafungwa. Akamwambia sasa hivi kuna nzuri zaidi. Akamwambia Forsage. Yule dada akasema sawa, akawaleta akina vijana wetu wale. Wapo na sasa hivi ndio bonge la timu. Sasa wewe ukisema ukimtoa kwenye list utaweza kufanikiwa. Cha kufanya Mwambie, je, ungependa niendelee kukutumia tumia taarifa zinazoendelea duniani? Je, ungependa kupata elimu? Yani kuendelea kupata elimu? Akisema yes. Leo umepokea, kuna mtu ameupgrade level ya 7, umepokea dola 320, muonyeshe. Umeona? Leo umesajili watu wangapi? Umepokea dola 1000. Mwambie, se ndugu, hii kitu bwana iko vizuri, aise leo nimepiga dola 1000. Umeona? Umefikisha dola 10,000, muonyeshe. Umeona? Sijui rais wetu kaongelea kuhusiana na blockchain technology, mtumie. Huyu jamaa ukiendelea kumtumia tumia, anaona kabisa kwamba ipo siku atasema hivi hiyo kitu napaswa kuanza na shingapi? Hivi kitu naanza na shingapi? Umeona? Labda alikuwa yuko busy, labda alikuwa anapeleka watoto shule. Saa nyingine sasa hivi kuna mtu mwingine tulikuwa tunawaambia kitu anatoweka. Anakuja anambia, sasa ndugu yangu nimepata hela. Nina milioni 3 hapa. Hebu nielekeze nafanyaje? Unamwambia la haula. Umeona? Ukiwakata na wenyewe wanapotea. Kitu cha pili cha mwisho, most people do not stick to the process. Watu wengi sana hawataki kustick kwenye process. Yaani anataka mke wake ajifungue leo hii, anataka amepanda mazao avune leo hii. We kwa mfano ukipanda mahindi afu kesho yake ukikuta yameota yameshakuwa mazima, utakula hayo mahindi? Huwezi kula. Aya, we ukiwa unamuomba Mungu nisaidie nipate mtoto, kesho yake umeamka asubuhi ukamkuta mtoto hapo hapo kitandani, utomkubali, utaenda kutafuta mzazi wake. Ni kwa sababu hajaja kwenye process. Sasa kwa nini kwenye kutafuta hela hatutaki kutumia process? Angalia mfano wa Chinese bamboo tree. Hii Chinese haya mabambu, hii inatengenezaga yale manyumba yale ya makuti yale. Huu mti wa Chinese huu, ngoja niwaambieni kitu kimoja, nilisoma inachukua miaka 5. Huu mti huu unachukua miaka 5 kukua, lakini mbegu yake haitakaa ivunjike na kutoka mpaka miaka 5 ipite. Lazima uchukue upeleke ardhini. Kila siku wewe unanyeshea maji, unamwagilizia maji, unaweka mbolea. Baada ya miaka 5 hiki ndiko kinachipua, na kikishatoka itachukua mwezi mmoja, itakuwa imepanda futi 90. Futi 90 zaidi ya urefu wa uwanja wa mpira. Hii bamboo tree. Sasa wale wa China wangekuwa wananyeshea miaka 5 kitu hakijatokea, wangekata tamaa. Mtu anayechochea moto, mtu anayechochea moto, unaweza ukachochea moto ukapuliza mara 5, ukaenda kuvuta sigara, ukarudi huo moto utawaka, ukaenda kutuma message. Unachochea moto wa mkaa. Ukishachochea moto wa mkaa, unachochea mpaka ule mkaa unashika. Ule mkaa ukiisha shika, basi uhitaji tena kuupepeta. Wewe utakuwa unafanya tu kuongezea mkaa, utapika, utaiva. Lakini ukichochea kidogo, ukaenda ukaanza kupiga story, ukarudi, ule moto hautaiva. Lazima utrust process ya kupepeta mpaka mkaa ushike. Ukishashika haitakuwa. Yani hapa mimi kazi niliyofanya sasa hivi, hata nisipokuwepo, hata sasa hivi nikisema naondoka sifanyi Forsage, watu wataendelea kwa sababu tayari nilishapepeta moto ukapopea. Unaona, kuna watu wanasema it does not work for me. Hii kwangu mimi I say hii kitu imenishinda. Unaona, unaweza, kuna watu wanaosema kwamba ninaongea na watu wengi ila watu wote wanakataa. Trust the process. Usiache, usiache. Hata na mimi nilikuwa stressed hivi, hata mimi nilikuwa stressed hivi hivi katika program nilikuwa nafanyaga moja. Mimi nimeanza kupiga Zoom mwaka jana, mimi nilikuwepo tu, nashangaa kwa nini watu hawanielewi, lakini you have to trust the process. Huyo ndio mimi leo, huyo ndio mimi leo ambaye ninaweza nikaongea na wazungu, nikaongea na maprofesa, nikaongea na watu wa kawaida wote na wananisikiliza. Ni kwa sababu I have trusted the process.
Kuna mabadiliko makubwa ambayo yanakuwepo. Sasa swali linakuja hivi, kitu cha tatu, baada ya kuwa professional na kutokuwa amateur, baada ya kutrust process. Kuna watu wengine wana vituko, yani yeye analala ndani anasema ana trust process. Haitakiwi kulala ndani, inatakiwa uendelee kuongea, kufundisha hicho kitu over and over again. Pale ndipo unapokuwa una trust process. Pale ndipo unapokuwa una trust process, unaendelea kunyeshea, matokeo utakuja kuyaona. Mgonjwa akiwa anaumwa inabidi aendelee kula dawa, kutumia dawa hata kama haoni mabadiliko, lakini taratibu ile nani. Sasa kitu cha mwisho cha tatu, inabidi ujifunze namna ya kuuliza maswali sahihi. Maswali sahihi kwa watu wako. Baada ya presentation, umeshamaliza kupresent kwa mtu, unauliza maswali sahihi. Watu wengi hawajui wafanye nini baada ya kumsajili mtu. Akishamaliza kufanyia mtu presentation, hajui afanyeje. Sasa hivi katika hii stage, ukiwa umeshamaliza kufanya presentation, yule prospect wako anahitaji leadership yako, anahitaji mwongozo wako. Wewe unapaswa kuwa consultant na salesman. Yaani wewe ni consultant, lakini kwa consultant ni mtu ambaye anapaswa kukusikiliza. Yeye ni mtaalam, wewe unakuwa ni mtaalam, unamuonyesha cha kufanya, unamuonyesha akaunti ya kufungua, unamuonyesha atoe kiasi gani, afungue level ngapi. Swali la kwanza muulize, katika hii presentation kitu gani umekipenda katika presentation hii? Atakwambia aisee, nimependa kupata malipo mazima mazima, nimependa hii kitu, kumbe haina mmiliki, sisi ndio wamiliki. Atakwambia nimependa pale ambapo hii hata mtu aliyetangulia hapati zaidi yako, unaweza ukaja huku chini ukapata. Asa, nimependa spillovers za X4. Nimependa jinsi ambavyo ulivyokuwa umesema tukiwa tunadili na vitu vya teknolojia tusitumie mindset ya nini kule Stone Age au Industrial Age. Kwa yeye atakueleza ni kitu gani amepata, na ile itakuonyesha kweli kama huyu mtu alikuwa na pay attention katika ile presentation yako. Kitu cha pili, muulize katika hii presentation, katika nilichokufundisha, umeona? Yani nikisema naomba tufanye rating, umeonaje hii presentation? Umeipenda sana? Umeichukia? Sasa unaweka scale 1 to 10, wewe una how do you feel? Mtu mwingine aisee, kwa kweli yani nina raha, yani kaka zaidi ya 100%. Maana yake huyu mtu tayari unajua kabisa yuko tayari kujiunga. Mtu akisema bwana aisee, mimi nakupa max 1, maana yake jua kwamba hapo una kazi, either uendelee au usiendelee. Kitu cha tatu, hakuna wewe, kwa mfano, ngoja nikuulize swali. Ukienda kwa daktari ukafungua mlango ukaingia, daktari akakurukia hapo, anataka kwenda kukupima x-ray, anakwambia kapime choo, anakwambia sijui twende ukapime corona, utakataa kwa sababu daktari inabidi akusikilize, umwambie naumwa nini, ndipo umtibu. Sasa wewe usianze kumpangia mtu, kaka, hapa utapiga dola 139,000. Je, kama yeye anataka dola milioni 50, ataona wewe unamchelewesha. Aya, wewe unamwambia dola 100,000, yeye kama anataka dola 1,000, ataona wewe unampa mambo makubwa hayataki, atakwambia wewe ni tapeli. Muulize, nimekuonyesha Forsage inavyotengeneza pesa, nimekuonyesha kuna watu wametengeneza mamilioni kwenye timu yetu nini. Je, wewe ungependa kutengeneza kiasi gani? Au una ndoto kiasi gani? Au unataka kuachieve nini? Kuna mtu anakwambia, sasa ndugu yangu, mimi nataka hela kubwa ndugu yangu. Kama kiasi gani? Aseme mimi nikipata shilingi milioni 100 mambo yangu mimi nitakuwa nimeweka mambo yangu sawa. Kwa hiyo tayari ameshakwambia hela anayoitaka kuipata kwenye Forsage. Sasa swali linalofuatia la nne, unamuuliza je, unataka kutenga masaa kiasi gani? Umeona? Masaa kiasi gani kwa wiki ili kuweza kufanya kazi kwenye Forsage na mimi ili uweze ukatengeneza shilingi milioni 1? Umeona? Unataka kutenga masaa kiasi gani? Mtu mwingine anaweza akasema kwa siku nitakuwa natenga masaa 2, kwa hiyo kwa siku 7 nitakuwa nimetenga masaa 14 naweza nikatenga masaa 14 kwa wiki. Mwingine nitatenga masaa 20 kwa wiki, mwingine nitatenga masaa 3 kwa wiki kwa ajili ya Forsage ili niweze nikatengeneza shilingi milioni 1. Umeona? Baada ya hapo huyu mtu unamuuliza, je, uko tayari? Je, unaweza ukatupatia muda gani sisi timu yetu ili ukifanya kazi kwa hayo masaa uliyoyasema, unaweza ukatupa muda gani ili uwe umeipata hiyo milioni 100? Anasema mimi nitatoa miezi 6, kwamba nitatoa miezi 6 kila siku niwe nafanya masaa 3 kwa siku katika Forsage na nyie, nikishirikiana katika siku 200 au miezi 6 niwe nimepata hii milioni 100. Sasa baada ya hapo tayari wewe akilini mwako ulishakuwa na issue ya project 100 days of transformation, ulishakuwa na kiproject chako utakachojua. Sasa swali la mwisho hili ndio maana nimeliwekea ready, muulize, je, nikikuonyesha namna ya kupata milioni 100 ndani ya miezi 6 kwa wewe kutenga masaa 3 kila siku, je, kuna kitu chochote ambacho ungependa kujua au upo tayari kuanza kazi? Alafu nyamaza, funga mdomo wako, yani funga, yani baada ya hapa yule mtu utamwona anatetemeka, yule mtu utaona ametoa macho. Yani hiyo ni tekniki ambayo inamaliza mchezo. Umeshampa presentation yote, kashaelewa Forsage ni blockchain, Forsage haiwezi ikabadilishwa, Forsage haiwezi ikafutwa, imewapa watu wengi. Forsage hela inaingia kwenye wallet yako, kila kitu umeshamuonyesha. Umempeleka swali la kwanza, nini ulichokipenda? Haya, rate hii. Haya, ungependa kutengeneza pesa kiasi gani kutoka kwenye Forsage? Umeona? Je, unaweza ukatenga masaa mangapi katika wiki au katika siku? Je, unatupa muda gani timu yetu ili tukusaidie wewe kutengeneza hiyo milioni 100? Ameshakupa. Basi muulize, je, nikikuonyesha namna ya kutengeneza shilingi milioni 100 za Kitanzania katika miezi 6 kwa wewe kutenga masaa yako 3 kwa siku kufanya kazi kwenye Forsage na timu yetu, je, kuna kitu kingine ambacho ungependa nikusaidie, au kuna kitu kingine ambacho ungependa kujua, au upo tayari kuanza? Baada ya hapo, funga mdomo, acha akili yake ianze kuchanganua. Acha, yani pale ndipo, yani kama ni upako, upako unakuwa unapenya kama moto. Yule mtu anaanza anaifikiria milioni 100, anafikiria masaa 3 anayoyatenga, anafikiria nani, anafikiria miezi 6 aliyoitenga, anaifikiria milioni 100, anafikiria jinsi ambavyo umemwonyesha unapokea malipo mazima mazima, anafikiria jinsi hii Forsage ambavyo imetengeneza watu pesa nyingi, jinsi timu yetu, anakuwa anafikiria ule muda. Kama huyu mtu ana swali, au kama ana kitu chochote ambacho hajaelewa, au ana kitu chochote cha kupinga au kuchallenge, atafanya huu muda. Tumia huo muda kujibu maswali yake. Anaweza akakuuliza, kwa hiyo kaka, sasa nikiipata hiyo milioni 100 naitoaje? Naitoaje? Kwa sababu sio kuta pale sasa ndio kaka, haina shida, kama kuna madira wengi, unamuingiza kwenye local Bitcoin, unamuonyesha, unaona hawa watu wananunua, Ukiingia kwenye Binance unaweza ukaituma kwenye nani yako, au unaweza ukauza kwenye timu. Kuna namna nyingine nyingi. Ukishajibu maswali yake, kama hilo swali ni gumu, mpigie simu upline wako, mwambie basi, bwana hapa nani, ongea simu, ongea naye. Umeona? Unaweza ukampigia sponsor wako, upline wako. Umeona? Baada ya hapo, kumbuka wewe huwezi ukawa professional leo. Hata wakina Messi, mwangalieni Messi. Messi alivyoanza au Cristiano Ronaldo alivyoenda Manchester, alikuwa anakimbia na mpira mpaka anauacha nyuma, anatoka nje, anajiangusha, lakini ameenda mpaka akawa mchezaji bora wa dunia. Wanaanza kidogo kidogo. Diamond, watu walikuwa wanamuita Domo, watu walikuwa wanamuita Chaijaba, alikuwa na ule wimbo Mbagala, ukimwangalia kalikuwa kadogodogo hivi, watu wanamdharau. Umeona? Sasa hivi kawa master, anajiita Chibu Dangote, anajiita Simba, akiwa anapita tu, Simba, Simba, Simba. Sasa hivi ana Rolls Royce. Uwezi ukaanza kurukia kuwa na ma Rolls Royce bila kuanza kuwa na nani ndogo. Ndio maana hata ukiangalia mtu yoyote. Kwa hiyo sasa inabidi ufanye kazi kama consultant na umsaidie client wako katika kumpa solution ya challenge anazopitia. Ndio maana mimi nakuwa consultant, na washauri timu yangu, naisaidia timu yangu, nawasaidia watu wangu. Kila siku naongea nao, Mr. Darius, unataka kutengeneza hela? Sawa, cha kufanya kwanza watu wa upgrade. Cha kufanya cha pili, watu wapokee hela. Mtu ameingia leo, hakikisha ndani ya wiki moja amepokea. Huyu mtu akipokea anakuwa na raha, anaendelea. Kwa hiyo unakuwa wewe ukishakuwa unakuwa consultant, unamsaidia. Unaona? Umeona, kuwa have fun. Mimi nikiwa nafanya kazi yangu nakuwa yani na enjoy. Nina have fun. Kuwa honest, yani kuwa honest. Usimwambie, yani usitie chumvi wala usishushe. Yani wewe kuwa honest. Mueleze kwamba hapa tunafanya kazi, hapa sio uwekezaji. Umeona, hapa uinvest. Kwa mueleze ukweli, kuwa honest. Huyu mtu atakushukuru. Kuwa real, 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 yani kuwa real. Usipretend. Usipretend kuwa kitu ambacho sio. Yani wewe kuwa wewe, yani wewe be you, be yourself. Ndio maana mimi nikiamua kuvaa suti nitavaa, nikiamua kuvaa t-shirt nitavaa, nikiamua kuvaa kofia nitavaa. Sasa kama wewe ukisema hii ni umaskini au ni nini, wewe niwaambie kitu kimoja. Mimi nilipokuwa naenda chuoni, nilipokuwa nasoma chuo, kwa kuna kikundi cha watu wazima, yani walivyoniona, yani walicheka, wakasema huyu dogo amelazimishwa na wazazi wake kuja chuo. Yani hao huyu dogo huyu, yani hao hapa ndo wale ambao wazazi wao wamwambia nenda chuo, muda wa kufika umeenda chuo. Anasema aka kabwana mdogo aka sapu zitaka, yani aka hivi vijamaa kama hivi avimalizaji miezi 6 vishafukuzwa chuo. Jamaa ndo walikuwa wanaongea, lakini wakashangaa hiyo siku matokeo yametoka, wametupa makaratasi, wanapita pita wanaangalia, tuko mwaka wa kwanza, wanaangalia angalia. Siku hiyo kesho yake mwalimu akaingia, huyo sasa hivi ni dokta mmoja, sitaki kumtaja, lakini yuko mtu mkubwa sana katika huko juu. Akasema hivi, niliwaambia aliyeongoza nataka nimpe zawadi, watu wote hawakujua. Akasema hivi, nani aliyeongoza? Mimi kimya, moyo unadunda hivi. Akacheki karatasi yake, akaita Goodluck Maruma. Baada ya hapo respect ikaingia. Kitu gani ninachotaka kusema? Kuna wale watu waliokuwa wanajidai, wanakuja wanaongea ongea nini nini, baada ya wiki moja wao wamedisco. Kitu ninachotaka kukuambia, be yourself, usifeki, usijifanye una mahela, usijifanye ukaazima gari ukaenda. Yani wewe be yourself, wewe ongea tu kile, yani wewe show the value, usiwe mjanja mjanja muuni. Yani wewe kuwa onyesha, show the value. Wewe sio Forsage, wala upasi kupata sifa za Forsage, wala usipate lawama za Forsage. Wewe ni mtumiaji wa Forsage. Kwa hiyo unamwonyesha mtu value iliyopo kwenye Forsage. Usianze kujitapa wewe, usianze kujionyesha wewe kwamba wewe ndio mtu ambaye azifu wewe ndio umeitengeneza Forsage. Ukiwa real, clients wako watakuappreciate. Swali, Question of the day kwa Kiingereza, what is the number one objection when you are sharing an opportunity with other people? Yaani wewe unapitia changamoto gani? Yaani wewe ukiwa unaongea na watu, ili swali lisikilizeni. Wewe ukiwa unawapa watu biashara, yaani ukiwa unawafundisha watu, ni kitu gani ambacho wanakitumia yani kama kukataa, yani kukataa? Naomba muandike. Mwingine anaweza akasema labda sasa sina muda, niko busy. Mwingine anaweza akasema bwana, sina kompyuta au sina simu. Mwingine atasema bwana, I say nina kitu kingine nafanya. Mwingine anasema bwana, sina, yani nataka uniambie wewe ukiwa unawafundisha watu huko huwa wanakuambia nini? Unaweza ukatuma kwenye chat box au unaweza ukanyosha mkono alafu ukatupa experience. Ngoja nimuulize Mzee Darius. Mzee Darius, nadhani unanisikia. Leo nimefundisha namna ya kuweza kusajili watu, kuwapata watu, au watu wanafanyaje. Nataka utuambie leo ukiwa unatafuta watu kuwafundisha. Nimeona umesajili watu wengi sana na watu wengi wanakuheshimu. Je, nataka kujua wale wanaokukatalia huwa wanaleta visingizio gani? Yaani visingizio gani ambavyo huwa unakumbana navyo?
Tuseme yale ambayo maoni ya baadhi ya watu ambayo wanayo mara unanisikia?
Nakusikia.
Aha. Wakati mwingine inakuwa kwamba hawajui hiki ni kitu gani. Kwa hiyo mara nyingine unakuta wanakuuliza au hii ni Freemason. So hii ni kwa sababu uelewa bado hapa kwetu Tanzania, kwa kuelewa hatuna elimu kubwa kuhusu hii mambo ya blockchain, Forsage, networking business bado. Kwa hiyo yeye anawaza atapataje pesa.
Naona Mr. Darius ametoka, lakini alikuwa anasema yeye akiwa anawafundisha watu wakiona zile hela watu wanamwambia ni Freemason. Mwingine anasema mimi imani yangu hainihusu, hainiruhusu. Kwa hiyo sasa maana yake sasa, je, wewe kukabiliana na hiyo changamoto lazima wewe ujue kwanza ili uweze ukawaonyesha mimi na close deals, yani na close deals hata kama awe mgumu namna gani, ni kwamba as long as nimekaa chini nikaongea naye tukaelewana, nina muda na nina mood, ni kwa sababu ninajua. Ngoja nimsikilize Innocent. Innocent, unaweza ukatuambia wewe unakumbana na objection zipi, yani visingizio vipi ambavyo watu wanatumia kukukacha, yani kukukacha au kukupotezea?
Halo,
Yes.
mambo vipi?
Salama salama kaka.
Safi, nilikuwa nimetoka kidogo bwana, tunajua nimerudi huku Tanzania dogo, kila sehemu yupo.
Ehe, tueleze basi.
Naam, nimekuta hapo umeni unmute please. Naomba unikamatishe kuanzia hapo kama dakika 2 zilizopita.
Na kuuliza
Naam,
wewe ukiwa unawaambia watu kuhusiana na biashara ya Forsage,
naam.
ni visingizio gani ambavyo wanavileta ili kukukwepa?
Bwana, nashukuru kwa hili swali. Nilianza na timu vizuri sana, watu walikuwa wako excited, ambao wengi walikuwa maamateur kama wanavyosema. Tukaanza, lakini baada ya hapo mtu anakuambia sina watu. Nilikuwa nashangaa mtu akiniambia sina watu wakati phone book yake ina zaidi ya majina 500.
Kwa hiyo cha kwanza wanakwambia sina watu, cha pili?
Cha pili anakuambia ana mambo mengine, yani anafanya mambo mengine, muda, analalamikia muda wake ndani ya masaa 24 anasema hawezi kutoa masaa machache kwa ajili ya kufocus kwenye uvosaji. Nilikuwa nashangaa kwa kweli.
Kitu kingine wanacho, kisingizio kingine?
Kisingizio kingine wanasema kufungua levels kwa hela nyingi hawawezi, wanataka kuanza popote. Na mara nyingi nikaa nawaambia watu unao muda unao, na Forsage uzuri wake unaweza ukaanza at any level of your choice. Unaweza ukaanza ya chini kabisa, unaweza ukaanza ya juu. Na to be honest, naambia siri tu, jitahidi usimluke mtu aliyekutangulia upline wako, lakini you can start at any point.
Innocent, kwa kweli nashukuru sana kwa kukusikiliza.
Naam, brother.
Asante kwa huo mchango wako. Haya, sasa kuna mtu hapa kwenye chat box nimependa, anasema hivi, wengine wanasema sasa hivi nipo bize kidogo, mwingine kwa sasa sina hela, mwingine nitakutafuta mwenyewe. Huyo ni Kamota Majula. Haya, nadhani George sasa huyu unatakiwa kumsaidia huko alipo ili aweze sasa kuweza kuanza kukabiliana na hizo changamoto. Kwa upande wangu, asilimia kubwa wanazungumzia utapeli na Freemason. Hilo swali anasema Johari kwamba anaangalia huyu mtu anasema ni utapeli au anasema ni Freemason. Sasa, je, anafanyaje ili hao watu wasione hii ni Freemason? Anafanyaje ili hao watu wasione ni utapeli? Ni kama program nyingine. Maana yake lazima Johari apate elimu ya kutosha, tumsaidie ili sasa yeye aweze kwenda kukabiliana na hizo changamoto. Kamota akasema hivi, pia wengine wanasema mimi siwezi kuwaalika watu. Umeona, kwa mtu anasema mimi siwezi kuwaalika watu. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja, excuses ziko nyingi, tuko pamoja. Sasa leo ni Ijumaa, sawa? Leo ni Ijumaa, tuko pamoja. Leo ni Ijumaa, kesho tunafanya master class training. Siku ya Jumatatu nitawafundisha mbinu za kukabiliana na hizi excuses zote. Nitaorodhesha. Mtu akikwambia sina muda, inabidi umjibu nini? Inabidi umwambie nini? Mtu akikwambia huu ni utapeli, inabidi umjibu nini? Umwambie nini? Yaani uweze ukabadilisha ile comment mbaya aliyoiweka ili iwe advantage kwako. Nitawapa mfano. Siku moja nilikuwa niko naongea na mapasta 30 wa Nigeria. Mapasta 30, yani kama hivi hivi ambavyo mmejaa. Nikaanza kupiga presentation ya Forsage. Nilivyopiga presentation ya Forsage nikamaliza, nikawauliza kama kuna swali. Jamaa mmoja alikuwa ameweka picha, amefunika picha kama hivyo, alafu jina ameandika jina jingine, yani jina jingine. Yule jamaa alichosema, alisema, ndugu yangu, mimi nina maswali 6 na naomba unijibu hayo maswali yote ndipo tutaelewana. Kwanza alinichekesha. Akauliza swali la kwanza lina vipengele karibia 5. Akauliza la pili. Yaani aliuliza maswali nusu saa, anauliza maswali. Anauliza, anajijibu, ananipinga, ananitukana, umo umo kote mchanganyiko. Akafanya, akafanya, akafanya. Mwisho wa siku mimi nimekaa namsikiliza. Nikamwambia, sasa ili nikusaidie, naomba tuanze swali moja baada ya jingine, kwa sababu unauliza, unajijibu, unafanyaje? Jamaa wenzake wakaanza kumshambulia kwamba kwa nini anavuruga, wananiambia mtoe. Nikamwambia hapana, simtoi, ngoja tufanye conversation, tuongee, yani tufanye debate. Yule jamaa maswali yake yote niliweza kuyajibu kwa namna ambavyo yeye alikuja kupinga, kuvuruga, lakini akaja akapata kitu kikubwa kutokea pale. Aliniambia, my brother, oh, you have won my, you they won my heart, and I promise me and my wife and my children and my friends will be part of Forsage. Mpaka leo, mpaka kesho, timu ya Nigeria ni ya kwake.
Kwa hiyo mtu akikupinga, tumia kule kukupinga kwako kumwelimisha. Ukishamuelimisha, kwa mfano sasa hivi kuna watu wanaingia kwenye meeting zetu wanatukana tu, anaingia mtu anatukana mtu anasema anachosema, lakini kiukweli ni kwamba anakuwa na nia ya kuvuruga. Lakini sasa yule mtu akipata nafasi kweli ya kuongea naye, anasema hivi, usilolijua alipo, usilolijua ni kama usiku wa giza. Maana yake yule mtu unaweza ukambadilisha. Kwa hiyo mimi Jumatatu na kuomba wewe na timu yako, wewe na timu yako, nimeshaandaa material ya kukufundisha namna ya kukabiliana na hao watu wanaosema sina muda, hao watu wanaosema hela anaitaka ila kazi haitaki. Yaani hela anaitaka ila kuleta watu hawataki. Nitakufundisha hilo somo vizuri. Sasa kesho kuna mtu kaandika hapa message, ngoja niisome. Chombo kilikata charge. Kaka Goodluck, asante sana kwa kufundisha namna ya kuclose deal. Objection zimekuwa zikiwatoa washiriki kwenye reli, lakini kwa mafundisho haya tutajenga biashara kubwa ndani ya muda mfupi. Objections mara nyingi haziwi straight, but hatua ya kwanza ni kutambua aina ya objection alionayo mtu. Umeona, mmemsikia huyu Prosper alivyoandika. Sasa ninataka niwaambie ni kitu kimoja. Sisi Forsage, si mnamuona Joseph, tunatengeneza community. Hii community yetu tunaijenga katika elimu, elimu bora. Yaani tunataka tutoe elimu ya kutosha. Ndio maana 100 days of transformation. Tutakutransform kwenye elimu, tutakutransform kwenye imani yako na mtazamo wako. Tukisha kutransform hivi, tunataka katika community yetu tupige hela. Hata kama tusipopiga dola 100,000, watu wakipiga dola 50,000 ni milioni 100, mtu akipiga dola 30,000 ni milioni 60, milioni 70. Maana yake tutakuwa na community, jumuiya kubwa ambayo tutaisajili. Tutakuwa na Instagram account, YouTube channel, tunaweka Telegram group, tunaweka watu wenye heshima, watu wenye elimu, tunawajaza huko. Tukija kulaunch project Become Millionaire, maana yake tutakuwa tuna timu kubwa ambayo itaenda kufanya mambo makubwa duniani. Na hii community yetu, zawadi ambayo tutakaenda kuitoa kuipa taifa letu kwa kuchangia fedha, tukijenga vituo vya watoto yatima kwa pesa ambazo tumepokea, kwa kusaidia serikali yetu baada ya kuanza kuitazama blockchain, maana yake ni kitu kikubwa. Kwa mimi ninakuomba jitahidi kuwa professional na sio kuwa amateur. Na professional utapata kwa kujifunza kutoka kwa viongozi wako. Huku unajifunza, huku unapokea hela, kwa sababu usipopata elimu kila siku utakuwa unanitegemea, kila siku utakuwa unamtegemea mtu. Lakini ukipata elimu wewe mwenyewe utaenda kufanya. Na hiki kitu ninawaomba viongozi wote, viongozi wote, usimfanyie mtu, muache ajifanyie mwenyewe, ajifungulie wallet mwenyewe, atume address mwenyewe, upgrade mwenyewe, ajitunzie cryptocurrency mwenyewe, auze cryptocurrency zake mwenyewe, ili na yeye aende kufanya hivyo hivyo. Sasa leo ni siku ya 19. Leo ni siku ya 19 ya Project 100 Days of Transformation. Zimebakia siku 81. Sasa siku 81, siku 81. Nataka niwape challenge moja. Yaani nataka niwape challenge moja ya hii wiki inayokuja. Wiki inayokuja. Nataka niwape challenge moja hapa. Ngoja niitafute hapa. Nataka niwape challenge moja. Nikianza na mimi mwenyewe. Hii wiki inayokuja. Katika hii wiki inayokuja, ngoja ni login uone. Katika hii wiki inayokuja, nataka ni login Muangalie, hii ni challenge na waacha nayo. Kitu mbona ina aya login katika hii wiki inayokuja hapa ina login. Aya, angalieni, hii ni timu yetu, akaunti ya kwanza katika timu yetu hii hapa. Nataka nikuonyeshe ina partners wangapi. Ina partners 198. 198. Akaunti 198 zimefunguliwa. Tunaenda kufika akaunti 200. Nataka tujichallenge. Kama mtu hujasajili, tafuta watu wawili professionally, apply mbinu ambayo nimekufundisha leo. Kama wewe una watu wanne, ongezea watu wawili wawe watu sita. Kama una watu watatu, katika hii wiki tuweke watu wawili. Maana yake kuna watu 400 wapya watakaoingia katika timu. Naona watu 400 yani hapa kila mmoja akileta watu wawili wawili, kuanzia mimi, mtu mwingine yote, wengine wakaleta watatu watatu, maana yake kuna watu 400 watakaoingia katika timu. 400 ukijumlisha na hii 198 watakuwa wamekaribia watu 600. Watu 600 wakiingia katika timu, lile lipesa litakuwa channeled katika community yetu. Kuna spillover, kuna wengine wata upgrade, kuna wengine wa level, umeona, watasogea level, watafika mbali kule ambako wanataka kufanya. Sasa nataka nikueleze kitu kwamba nakupa changamoto, challenge. Nenda kaongee na watu katika namna ambavyo nimekuelekeza. Kalete watu wako katika Zoom. Ukishawaleta watu wako katika Zoom, kama watu wako hawawezi kuingia katika Zoom, basi watu wako wale wanaweza waka, sijui kama nasikika, then stop kushare. Ehe, kwa hiyo unaweza ukaleta watu wako na hao watu wako tukawafundisha, na tukishawafundisha basi wewe ukatengeneza hela uka-upgrade na tukafika mbali. Sasa kwa kumalizia, naona system yangu inasumbua, yani iko ina sasa cha kufanya nataka ni close hivi vitu vyote. Okay, imeshakubali. Sasa mimi nataka niwape changamoto. Kesho tunafanya master class training. Kesho tuna darasa hili moja tu, master class training. Natoa siku ya kesho kwa wale watu, kama unajua una mtu wako potential, tuwasiliane ili tuweze tukawaambia. Nitaenda kuwapitia viongozi tena wote mmoja baada ya mwingine kuweza kuhakikisha timu yetu tunaiboresha. Kuanzia Jumatatu tutakuwa tumeshafika siku ya 20. Basi wewe uanze kufanyaje? Uanze kusimama na kwenda. Nimesikitika sana ndugu yangu Beyond Favor leo kaingia dakika ya mwisho alafu sijamuona kwa sababu kuna high profile, kuna kitu zikipata zikikipeleka huko kinakuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo JAQ Jack I say mwambie Beyond Favor ili somo inabidi akalitafute YouTube, nitalipost YouTube aangalie na hiki kitu aende kuanza kukiapply. Otherwise naomba niwatakie siku njema. Tumeextend lakini kesho nitatoa ratiba ya kesho. Kesho saa 12 jioni kuna master class training, wakina Joseph, wakina Eva wote watakuwepo ndani ya nyumba, tutafundishana na kuweza kufika mbali. Basi naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kwenye grupu, nendeni kwenye grupu chatini, ielezeeni, tutumeni message kuelezea mkutano wa leo, kama mmeufurahia, kama kuna maoni yoyote, kwa pamoja nendeni asema meeting ya leo ilikuwa super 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 super, ili sasa tuweze tukawaambia na wengine sasa na wenyewe waweze kushiriki katika zile zinazofuatia. Basi ngoja tu niwatakie usiku mwema, niwaambie bye. Bye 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 bye.
Bye.
I say system yangu imegoma, yani imestuck. Kwa hiyo mtu mnaweza mkaleave tu wenyewe mpaka ikipoa. Ikipoa sasa siwezi ku end meeting wala siwezi ku agree mtu. Kwa hiyo kama mtu mnaweza tu mkaleave mmoja mmoja, au George unaweza ukaend meeting.